Ni muhimu kuepuka visababisha msongo wa mawazo kwa namna yoyote unayoweza. Ni muhimu na ni vizuri kuepuka mazingira yoyote na watu wengi ambao unafikiri hawa ni visababisha msongo wa mawazo. Lakini namba tatu, pale ambapo huwezi kuepuka, huyu ni mtu ambaye lazima utaishi naye. Hapa ni mahali ambapo lazima utaenda. Hawa ni watu ambao lazima wawe na wewe, lakini hawa ni visababisha msongo wa mawazo. Kubali kuishi nao, kubali kuishi na hiyo situation kwamba nipo kazini, lakini kazi ni nyingi sana, bosi ni mkorofi, mshahara ni mdogo. Kweli hii kazi ni kisababisha msongo, lakini tafuta namna sahihi ya kukubali kwamba nahitaji hii kazi, natakiwa niishi na hii kazi bila kuwa na msongo mkubwa. Na ukiwa unakubali pia, unatafuta namna mbadala ya kuishi na mazingira hayo hayo na kuishi na watu hao hao, ukiwa ama huna msongo ama ukiwa na msongo mdogo kabisa usio na athari kwenye malezi ya watoto, lakini pia kwenye afya yako.